Binadamu hatujakamilika. Kuna changamoto nyingi sana tunapitia, family, unajua kwa hiyo si kila muda utakuwa ready kufanya kitu fulani kwa sababu kitu fulani kinahitaji attention. Unapoamua kweli so right now una focus kwenye music, then maana yake ni kwamba you need to be ready to focus on the music. So nilikuwa na changamoto zangu za hapa na pale, so nikasema ngoja nipige pause. Wanyamwezi wanapotea miaka 6 7 wanarudi, kina Justin Timberlake, kina Rihanna. Rihanna umesikia ngoma yake ya mwisho lini? Kitambo, si ndio? Huko mpaka leo hajaachia ngoma. So it's all about talent. Kama talent ipo, manake talent haifi. And anytime you can conquer the world. It's not an issue kwa sababu I believe in myself and I believe in what I do.
Nice.
Na ndio maana nyinyi mpaka hapa mmejaza makamera in front of me ni kwa sababu mnaamini juu ya kile ninachokifanya. Otherwise mngekuwa mnahoji watu wengine sasa hivi. So I'm blessed, na nachoweza kusema ni kwamba haya ni maisha. Wewe unajua umekuja duniani kufanya nini. Mimi najua niko duniani nimekuja kufanya nini. So whatever I am doing, yani ndicho ambacho nimepaswa kuja kukifanya. So I'm still on the line, bro. Yani mimi I'm very grateful na nashukuru Mungu kwa kila ambacho mimi nimekipanga kukifanya kwangu mimi kinaenda sawa.
Nice.
Yeah.
PhD, leo tulikuwa tunazindua simu.
Yeah.
Simu zimekuwa matatizo makubwa sana kwa mastaa sasa hivi, especially wanapokuwa fara.
Yeah.
Inapokelewa vipi na nini cha kusema unapokutana na wasanii wanazidi kuwa sehemu ya victims ama waathirika wa simu sehemu za faragha?
Unajua wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, eh? Kwa hiyo mimi naweza kusema niko upande mmoja na wahanga kwa sababu haya yanaweza kumkuta mtu yoyote wakati wowote. Lakini kikubwa labda ndio niseme turudi tuwe na roho ya ubinadamu kwamba kumchafua mtu mwingine hakuwezi kukufanya wewe ukawa bora. Umenielewa? So kama ni privacy za mtu, yani why ili iweje, yani unatafuta nini? Umenielewa? So kwangu mimi niwape pole ambao wamewakuta hayo kwa sababu kuna kesho, you never know. But at the end of the day I don't think kama ni kitu kizuri kusambaza utupu wa mwenzako ambao upo faragha just for the sake wa kumfanya ajisikie yeye ni less of a human. Sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo mimi naomba upendo tu. Yeah, yes, lakini other than that I can't say much about it.
Nice.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe shanikutaga vile vile.
I mean, take me back kidogo, ilikuwaje?
Ududu. Watu tu waliposti ududu.
Ala.
Aga ududu fulani hivi ukaenda public.
Ili
Yes, unajua.
uliwezaje kuihandle?
Wanasema everything happens for a reason.
Oh, yeah.
Na unapokuwa binadamu challenges zipo. Kwa hiyo shit happens, bro. Unaamka, unadondoka, unajipangusa, unaamka, unaanza kukimbia tena. Yeah.
Nice, nice.
Ilikuwa challenge kwa family, but here we are, man.
Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Ikitokea sasa hivi ikakutokea kitu kama hiyo hapo, si ndio? Wewe sasa hivi unalisimamiaje au unalipokeaje?
Hata alipokea vipi? Si utaacha tu Wanyamwezi mwangalie deo. Deo fulani la kidudu kinyamwezi.
Ndio.
Aga hatari.
Hemedi, wakati Whozu na Wema wanaonekana kuwa walikuwa wamepishana, ndiko ambako ulipost picha moja hivi uko na Wema afu ududu ukawa mwingi. Niliona comments zikawa nyingi pale.
Okay.
Kaka vipi, unajaribu kutuambiaje hapa kwamba unajivua
No. To be honest, mimi kwanza I don't even fuatilia watu wanaishi vipi.
Oh, yeah.
Me, I live my life. Wema ni mtu nimefanya naye kazi nyingi sana. Nina a lot of memories of pictures. Alafu mimi sipangiwi picha yangu ni post muda gani. Mimi nimepost picha yangu sababu tulikuwa tuko kazini. Ukitazama hata zile pictures na cameras nyuma, ma setup, mataa yanawaka, tulikuwa tuko kazini. So yani it has nothing to do with me, bro.
Nice.
Yeah, alafu mimi niko mbali sana na maisha ya watu ambao wanaishi maisha yao. Yani me I'm happy with mine, kwa siwezi kuingilia vitu vya watu.
Nice.
Yeah, haihusiani na chochote yani.
Okay.
Yes.
2024 tuko kwenye kota, tumemaliza this time. Plans za Hemedi umeshaniambia kwenye muziki we are coming na peke yangu, na plans nyingine kwenye filamu pia.
Yes. Zinakuja actually, bado tuko set hivi ninavyokuambia, tuna shoot, kuna kazi mpya zinakuja. So nafikiri kuanzia katikati ya mwaka kwenda mbele huko tutakuwa kwenye TV sana.
Nice.
Yeah, kwa tuko location tunapika, yeah, tunapika, yeah.
Tuko sana location. Papi, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Watoto wa kiume sasa hivi.
Tembeza ududu tu. Aga. Kwa sababu ududu ni mwingi ndugu yangu. Nitakwambia kitu kimoja, unajua katika maisha complicate vitu. Anayekupenda mpende, Sikupenda mteme. Easy, yani umo yani Mnyamwezi.
Mwisho umeeleza. Nice. Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
Aka. Bwana ududu.
UDUDU ni mwingi.
Nakubali.